Watiwala dhahire, na kujenga mapenzi dhahire, kujenga mapenzi kwa mumeo akupende kwa kutumia vitu ambavyo vitu hivyo havikubaliki kisheria. Dhahire, shirkun, ni shirki. Vyote hivyo tulivyozungumza ni shirki, vitamtosa mtu mahala pabaya kwa yeye kufanya hivyo. Lakini kuna kujijenga kimapenzi kwa namna ambavyo Mtume kaamrisha, wanawachuoni walivyoamrisha, ukajijenga mapenzi kwa mme wako, ukasoma sura kadhaa, ukachukuana na mme wako kwa hivi, ukawa unamfanyia hivi mme wako hivi. Mfano namna ya kujijenga kimapenzi kwa mme wako, mfano tu ambao wanawachuoni walikuwa wakiupiga mfano mzuri tu. Mfano kwa mwanamume ambaye mwenye kuwa na wanawake, mwenye kuwa na wake zaidi ya wawili, zaidi ya mmoja, ana wake wawili au anawake watatu. Sasa akawa amepanga zamu kwa mke huyu anakaa siku tatu au anakaa siku moja, siku ya pili anahamia kwa mke mwingine. Sasa akawa yeye yule mke akajijenga mapenzi kwa mme wake, mfano akawa anajua kwamba saa hizi mpaka saa hizi mume wangu huu ndiyo muda wake wa kuja yeye kutoka kazini. Basi yeye akajiandaa, akaandaa chakula, lakini na yeye mwenyewe akajiandaa vizuri kabisa. Hapo ndipo ambapo mke ameruhusiwa akiwa nyumbani kwake na yupo mahala ambapo ataonwa tu yeye na mme wake ndio wataonana mahala hapo, avae nguo ambayo ni shafafu, nguo ambayo ni nyembamba mno, inadhihirisha na kuonyesha kila kilichokuwa ndani. Mathalan, wako katika nyumba ambayo watoto wao wote wako mashuleni, mwingine yuko Tabora chuoni, mwingine labda yuko Dar es Salaam chuoni, mwingine labda yuko Mwanza chuoni. Kwa hiyo nyumba nzima wanakaa wao tu. Sasa akawa anajua kwamba taimu hizi ni taimu ambazo mume wangu anatoka kazini anakuja. Kwa hiyo anaandaa kula na yeye mwenyewe anajiandaa. Lakini si hivyo, na chumba chake, chumba kile anakiandaa, anasafisha vizuri, anapiga deki vizuri, anachukua udi, anachoma, anachukua binti Sudani mafuta hayo, au haludi mafuta hayo, au perfume nyingineyo nzuri, ananyunyizia katika kitanda chake safi, kitanda kinanukia vizuri, mashuka safi.
Alafu anakwenda mlangoni pale, anajua saizi mme wangu karibia atakuja. Anakaa tu kidogo, mme wake huyo ameingia na gari yake mpaka pale kwenye mwango. Basi anakwenda yule mke anaufungua mwango wa gari ya mme wake, anamwambia karibu mme wangu, pole sana na kazi, insha Allah Mungu atakulipa kwa sababu wewe unatushughulikia sisi, unatuhudumia sisi, unafanya kazi kwa ajili yetu. Basi kama atakuwa na kijikuku hivi, atakuwa labda na kijisamaki hivi, au mzigo wa aina yoyote, anampokea mme wake, anakuja naye mguu mpaka mguu mpaka sitting room, wanakaa pale. Anamwambia pole sana mme wangu, pole sana mme wangu. Na huku anaanza kumvua nini? Anaanza kumvua koti lake lile alilolivaa, kama na tai yake anaivua, anabakia katika fulana ya ndani. Huku ndo kujijenga kimapenzi huku. Akishamvua ile nguo, na huku mwenyewe yule mke wake ananukia vibaya, ananukia masha Allah, kavaa nguo shafafu nyembamba, inaonyesha kila kitu. Akishavua ile fulana yake, ile koti lake ile na tai yake, na kama ana kofia au kanzu nini anavaa, anaivua, anaiweka pembeni. Anamwambia, mimi mme wangu nimeshaandaa vitu vitatu. Nimeandaa maji ya kuoga tayari, maji ya baridi yapo, maji ya moto yapo, lakini pia nimeandaa chakula. Nimeandaa chakula mme wangu, hiki hapa nimeshapanga hapa, zile ihda ashara kaukaba, zile ihda ashara kaukaba zimetapakaa kwenye meza, makoronya, chapati, kuku wa kuoka, kuku wa kuchoma kwa mkaa wa kawaida, sijui vitu gani, zile ihda ashara kaukaba, meza imechafuka pale, anaandaa. Halafu pili, tatu, anamwambia na mimi mwenyewe nimejiandaa, utaanza kitu gani katika vitu hivi? Sasa utaona huyu kajijenga kimapenzi vizuri sana kwa mme wake. Ni tofauti na yule mke ambaye akikuona mume umekuja umetoka kazini hivi tena una mzigo, anasema we Amina, wewe nenda kampokee baba yako amekuja huko. Ye hana habari. Halafu anamwambia Amina, mtengee chakula baba yako huko. Halafu anamwambia mwambie aende bafuni akaoge. Sasa utaona huyu mke wa kwanza na mke huyu wa pili ni vitu viwili tofauti. Na Mtume anasema jubilatil qulubu ala hubbi man ahsana ilaiha walbughdhi man asaa ilaiha, zimepewa maumbile nyoyo za kumpenda yule ambaye anayezifanyia wema na yule ambaye na kumchukia yule ambaye anayezibughudhi nyoyo hizo. Ukienda kwenye kitanda, toka walivyolala usiku ule, kitanda hata kutandikwa hakijatandikwa, kiko hivyo hivyo tu. Endwa huku, hii shuka imekwenda huku, mito imekwenda huku, hata deki hakuna, hata vimafuta uzuri nini hakuna. Utaona mtu kujijenga kimapenzi namna hii, wanachuoni wanasema kujijenga kimapenzi namna hii, kwa kweli mtu inaweza kufikiria mahala hata kumuolea mke wake akashindwa. Wengi sana wanaoa, Wake wa pili, watatu, wa nne, ni kwa sababu wale waliowaoa hawajui kujijenga kimapenzi kwa waume zao. Sasa huyu anajijenga namna hii, atiwala, kujijenga kimapenzi kwa mume kwa namna ambavyo si ya kisheria. Mtu unakwenda kuchukua manyoya ya mbwa au mifupa ya nguruwe, unamsagia mme wako, alafu namnywesha kwamba akupende, atake asitake. Hivi vitu sio vya kisheria wala havipo. Kwa hiyo mke akifanya jambo kama hili nililozungumza la mwanzo hili, anajijenga kimapenzi kwa mme wake. Na watu wa namna hii aghlab kuachana kwao kunakuwa ni kwa shida sana. Dhahire.
Naam.
Ndipo hadithi hii ambayo ni marufuan inasema kwamba arruqi, zinguo ambalo si la kisheria, watamaim, na hirizi ambazo si za kisheria, watiwala, na kujijenga dhahire kimapenzi, kujijenga ambako si kwa kisheria, kwa njia ambazo ni za haramu, shirkun, ni shirki ya kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Naam.
Mtu akifa na hali hiyo anaweza akaingia katika moto wa Jahannam. Dhahire.
Naam.
Atamaim, neno atamaim jamu tamima, ni wingi wa tamima. Wahia khirzatun, dhahire,
Naam.
nazo ni hirizi. Wa huruzun ya'laquha aljuhal, na ni hirizi ambazo wanazining'iniza watu ambao ni majahil, ala anfusihim, kujining'inizia wao wenyewe. Unamkuta mtu analihirizi lake amelivaa ambalo sio la kisheria, amelivaa kiunoni. Au unawakuta watoto wadogo wanavishwa mahirizi katika mikono yao, katika viuno vyao, katika mashingo yao, mahirizi ambayo